Hello, welcome and welcome back to my YouTube channel. If this is your first time, my name is Charity. Ninakujia hapa kukuletea shuhuda, kukuletea neno la Mungu, kukuletea prophecy na maombi. And siku hii ya leo ninalo neno specifically kabisa kwa wale watu ambao they have a calling of God, wana utumishi ndani yao, wana wito wa Mungu ndani yao na bado hawajaanza kutembea kwenye huo wito ambao Mungu amewawekea ndani yao. So let's get into the video. Yes, kama ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba ujumbe wa leo ni specifically kabisa kwa wale ambao wana wito wa Mungu ndani yao. Na ninaposema kwamba wito, inawezekana isiwe specifically ministry, lakini inawezekana una vision ambayo Mungu ameiweka ndani yako, unatakiwa kuikamilisha. Sasa ujumbe wa leo unahusu na vipindi tofauti tofauti ambavyo mtu mwenye huo utumishi ambao Mungu amemwekea ndani yake anapita. Kwenye kila utumishi kuna kitu tunaita majira na nyakati. Kwenye kila wito ambao Mungu amemwekea mtu ndani yake kuna kitu kinaitwa majira na nyakati. Kuna majira ya huo wito kuanza kuonekana, kuna majira ya manifestation, kuna majira ya kubuild that vision, kuna majira ya kubuild that ministry. Haya yote ni majira na vipindi tofauti tofauti, phase tofauti tofauti za kukamilisha huo wito ambao Mungu amekuwekea ndani yako. Na siku hii ya leo nitaongelea two seasons ambazo mtu yoyote mwenye ministry anapita. Nitaongelea mbili japokuwa ziko nyingi, but for today nitaongelea hizo mbili za wewe ambaye unajua una wito wa Mungu ndani yako na haujaanza bado kutembea, ikusaidie kujua hivyo vitu viwili, hizo season mbili ambazo unatakiwa kuzipitia. It's a must kupita, yaani kwenye issue inayomhusu Mungu, kwenye swala zima linalohusu ministry, hakuna shortcut. There is no shortcuts. Ni njia ambazo kila mtumishi anapaswa kuzipitia, ni njia ambazo kila mtu ambaye ana maono ya Mungu ndani yake anapaswa kuzipitia ili huo wito, ili huo utumishi, ili hiyo huduma iweze kuzaliwa na kuzaa matunda na kuishi na ikalast longer. Bwana Yesu asifiwe. So first season kuna kitu tunaita birthing a vision or birthing a ministry, kuzalisha ile huduma au kuzalisha hayo maono. Kuzalisha ni nini? Ni kama hali ya kawaida ya mama mjamzito, sawa? Mama mjamzito kuna wakati anakuwa ni mjamzito na kuna wakati unafika ule ujauzito sasa, muda wake, season yake ya yule mtoto kukaa kwenye tumbo inakuwa imeisha. Yule mtoto anapaswa kuzaliwa, yule mtoto anapaswa kutoka nje, yule mtoto anapaswa kuonekana. The same applies kwenye ministry. Kuna wakati una wito, huo wito umekaa ndani, hakuna yeyote ambaye nje ameuona huo wito ambao Mungu ameweka ndani yako. So hicho ni kipindi ambacho ni kama mjamzito, una huyo mtoto ambaye huyo mtoto ni huduma, huyo mtoto ni hayo maono ambayo Mungu ameweka ndani yako, nje bado hujadhihirika. So unapotoka kwenye hicho kipindi cha kwamba unajijua, umejitambua wewe ni nani, kipindi unachoingia tunaita birthing season, kipindi cha kuzalisha. Yule mtoto anatakiwa atoke nje aonekane. Na katika kipindi cha kuzalisha lazima ujue ya kwamba kwenye kila season za kwenye ministry kuna vitu specifically vya kufanya, kuna vitu specifically vya kufanya accordingly to that season. Sasa ndo upo kwenye birthing season, season ya kuzalisha, hiyo huduma itoke nje ionekane, huo wito utoke nje uonekane, hayo maono yatoke nje yaonekane. Katika kipindi cha birthing season kuna vitu niseme vitatu vikubwa ambavyo unatakiwa kufanya. Kitu cha kwanza, kipindi cha birthing season, unatakiwa kuwa a very prayerful person. Unatakiwa kuwa mtu wa maombi sana. Kwenye birthing season ni kipindi cha maombi, ni kipindi cha kuwa consecrated sana, ni kipindi cha kufunga. Ujumla tuseme ni kipindi cha kuwa consecrated, kutengwa, ili uweze kuzalisha hiyo huduma, ili uweze kuzalisha hayo maono.
Yakazaliwa nje, yakaonekana kwa uzuri ambao Mungu ameukusudia kuonekana. Birthing season. Tunamwona Yesu Kristo kabla ya kuanza huduma yake, Biblia inasema hivi kwamba Roho akamchukua akampeleka nyikani for 40 days, mchana na usiku. Yesu Kristo akafunga siku 40 before ajaanza his ministry, akafunga siku 40. Birthing season. Alikuwa anafanya nini? Anafunga kwa ajili ya kuzalisha ile huduma iliyoko ndani yake itoke nje, izaliwe, ionekane, idhihirike, watu waione. Na tunaona after 40 days, baada ya mjaribu kuja pale kumjaribu, alipomshinda, tunaona another phase ya maisha ya Yesu Kristo, anaingia kwenye huduma, anaanza kufanya huduma after 40 days. Birthing season. Yesu Kristo alifunga siku 40. Tunakuja kwenye kitabu kile cha Nehemia, tunakutana na Nehemia. Nehemia anapokea ujumbe ya kwamba huko kwenye hizo kuta za Yerusalemu kuta zimevunjwa. Biblia inasema hivi kwamba Nehemia moyo wake ukaugua, akafunga, akafunga before ya kwenda huko Yerusalemu, akafunga kwanza. Alikuwa na birth that vision, ni mzigo ambao Mungu alikuwa amemwekea ndani yake, a burden. Na most of the time Roho Mtakatifu akitaka kuzalisha kitu ndani yako uwaga anaweka a burden. Mara nyingi ndo unajisikia kufunga, unajisikia kuomba kwa muda mrefu, a burden ambayo inatakiwa kuzaliwa na kuonekana nje. Bwana Yesu asifiwe. So you have a ministry, you have a calling, bado hujaanza kuifanya, lazima ujue kuna kipindi cha birthing season ambacho unatakiwa kukipitia. Una birth nini? Una birth that vision, una birth that ministry. Kabla ya kwenda nje, unakuwa consecrated kwanza, unafunga, unaomba. It depend na kipindi ambacho huo mzigo Roho Mtakatifu atakuwa ameweka ndani yako. Kwa Yesu ilikuwa siku 40. Nehemia pia alifunga, Musa alifunga. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi tofauti tofauti kwenye Biblia tunakutana na kina Daniel alifunga 21 days kwa ajili ya kubirth that vision. So you una neema ya Mungu, unajua una huduma, kabla ya kuanza, you need to birth that ministry in the secret place first before hujatoka nje na kuanza kuonekana. You need to birth that ministry. You need to birth that vision. Even if it is a business ambayo Mungu amekuwekea ndani yako, amekupa wazo la biashara, you need to birth it in the secret place before hujatoka nje na kuonekana na kuanza kufanya hicho kitu ambacho unasema Mungu amekuitia kukifanya. You need to birth it in the secret place. We don't birth ministries or visions nje. We birth it in the secret place kupitia mifungo mingi, mifungo ya siku nyingi, kupitia kuomba masaa mengi, kupitia kuomba kila siku, consistency kwenye maombi, consistency kwenye kufunga, consistency kwenye kutoa sadaka. That is where we birth our ministries. That is where we birth our visions. Kabla ya kutoka nje. And not only ministry, even ibada. Unaandaa ibada, birth it before you announce it. You have a vision to start a business, birth it before you announce it. In the secret place. That is how hivyo vitu vinaweza kuwa na matokeo nje. Kama Yesu Kristo alifunga 40 days ku birth that season of his life, to birth his ministry, who are you? Usifunge. Who are you? Usibirth that ministry kupitia mifungo na maombi. That is a season. That is the first ambayo kila mtu ambaye anasema ana wito wa Mungu, if you really have a call of God na unataka kutembea na Mungu kwenye hicho kitu ambacho amekiweka ndani yako, this season huwezi kuivuka, huwezi kuikwepa. Mungu huwa anafanya vitu vyake kwa principles, kwa principle, and this is one of his principles, to birth thing first in the secret place kabla hujatoka nje na kuonekana. Yesu Kristo ni mfano wetu mzuri. Baada ya kubirth that vision, that ministry, akatoka nje. Sasa season inayofuatia ya pili, Natumai umenielewa kwenye hii season ya kwanza ya birthing season. Naweza kusema ya kwamba okay, season ya kwanza ni ile ya kutambua wito wako. Okay, tayari sasa ndo umeambiwa kama ni ulipewa prophecy, kama ni wewe mwenyewe ulimencounter Mungu akakujulisha kwamba nimekuwekea kitu hiki na hiki ndani yako. So ile tunasema ile ni season ya kwanza. Okay, season hii ya pili sasa ya birthing ndo unakizalisha kile kitu. Usikae tu kusema you are a prophet, you are a apostle, you are an apostle, you are a pastor, you are a preacher, you are a businesswoman, you are a psychologist, you are what, you are what, you are what. You need to birth it first. Hata mtu anapotaka kusomea, mimi nasomea HR. Nilipokuwa nataka kuwa HR, nilienda shule kusoma for 3 good years to earn a degree of human resources management. Kabla ya huku nje kuitwa HR, ilibidi niende nika birth that vision, that passion. Nilienda ku birth it. Nilibirthia wapi? Chuo for 3 good years najifunza. After that ndo natoka nje sasa, nimesha graduate, I have a certificate. So nikitoka nje naonekana, ah, she's an HR, she's a HR. The same applies kwenye ministry. You need to birth it first before you announce it. After that birthing season, unaingia kwenye season ya pili ambayo nimesema leo nitaelezea hizo season mbili tu ya birthing na hii nyingine inaitwa building, season of building that ministry, that vision, that business. Sasa kwenye hii season ya building a vision or building that ministry, pia unahitaji vitu vya kufanya. Tumeona kwenye birthing season kuna vitu specifically unatakiwa kuvifanya for a birthing season. Ukichanganya vitu vya kufanya kwenye birthing season ukachukua vitu vya building season ukavifanyia kwenye birthing season, hautapata matokeo mazuri, hautapata matokeo mazuri. Unatakiwa kufanya vitu according to each season. Kwenye building season umeshatoka kwenye mifungo mingi, kwenye kuomba sana, although hivyo vitu utaendelea kuvifanya, lakini havitakuwa a burden like hicho kipindi cha kuzalisha. Yesu Kristo hata kama alikuwa akiendelea kufunga, lakini ule mfungo wake wa siku 40 ndio tulianza kuona kwanza, ndio umenakiliwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia hata kama alikuwa anaendelea kufunga tena, lakini mfungo wake ulionakiliwa ni ule wa kabla hajaenda kule Jerusalem, alikuwa anafunga na kuomba. Daniel hata kama aliendelea kufunga, lakini mfungo wake tulio unakili ni ule wa 21 days. Bwana Yesu asifiwe. So hata kama huku kwenye building season utaendelea kufunga, utaendelea kuomba, kwa sababu kufunga na kuomba ni lifestyle, yani ni maisha, huwezi kukwepa, ni maisha ya kila siku ya mtu yoyote ambaye anataka kutembea na Mungu. It's a lifestyle, ni maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya kutoka kwenye hiyo season ya birthing season, ukiingia kwenye hii building season, kuna vitu vya kufanya, na moja ya vitu vya kufanya kwenye this building season ni kama it's a ministry ambayo unayo tayari, umesha birth, umeshajua ministry yangu labda itaitwa jina fulani. Hivyo vitu vyote tunavipata kwenye birthing season. Usiite ministry jina ambalo wewe unajisikia kuliita unless Holy Spirit ndo amekulead, amekudirect. Huko baada ya birthing season ndo ukitoka una jina la ministry yako, unajua ministry yako inahusu nini. Hivyo vitu vyote tunavipata kwenye birthing season. Lazima ujue ministry yako inahusu nini. Umepewa ministry ya wanawake, okay, wanawake eneo gani? Wanawake wako wanafanya vitu vingi. Kuna wanawake wajawazito, kuna wanawake wenye watoto, kuna wanawake walioolewa, kuna wanawake singles, hao wote ni wanawake. Kuna single mothers. Lazima ujue umepewa ministry ya wanawake inahusu nini, umepewa ministry ya wanaume, wanaume wa aina gani? Umeitwa kwa viongozi, viongozi wa aina gani? Kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa biashara, kuna viongozi wa serikalini. Lazima ujue umeitwa kwa viongozi, viongozi wa aina gani? Hivyo vitu vyote unavijulia wapi? Kwenye birthing season, ukiwa secret place, ukiwa consecrated ndo unapata kuvielewa hivyo vitu vyote. After that ukiingia kwenye hii building season, umeshajua sasa mimi ministry yangu inahusu hivi, ministry yangu ina jina gani. Kwenye building season hapo sasa ndo unaanza kujua kitu gani ninatakiwa kuwa nacho na kukifanya kwenye this building season.
Kwenye hii ministry yangu, okay, labda nitahitaji timu. Timu ninayohitaji ni timu ya watu wangapi? Timu ninayohitaji, ninahitaji timu ya watu aina gani? Okay, ninahitaji labda prayer warriors, ninahitaji labda partners, ninahitaji labda media team, ninahitaji labda sijui ushers, ninahitaji kama ni mfanya biashara, unajua kwamba okay, kwenye hii biashara yangu nitahitaji wafanyakazi wawili, nitahitaji hivyo vitu vyote ndio unavifanya kwenye building season. Tunamwona Yesu after 40 days anatoka huku nje akaenda akaomba, ndio anaanza kuita wanafunzi wake. Petro nifate, wewe huyu na huyu nifate. Kwa sababu gani? Baada ya kubirth akahitaji team for building season. Kwenye building season unahitaji team ili kubuild that ministry, ili to build that vision. Hakuna vision ambayo mtu anaifanya peke yake, anaikamilisha peke yake. No way. Wewe unakuwa tu ni mbeba maono, lakini you need vision bearers. Vision bearers, burden bearers, you need them kwa ajili ya kusaidia kubuild that vision ambayo Mungu amekupa, kwa ajili ya kusaidia kubuild that ministry ambayo Mungu amekupa. You need a team, you need people. Na lazima ujue ni watu wa aina gani ambao unawahitaji. Utawajuaje watu wa aina gani unaowahitaji? According to kipindi kile cha birthing season. Baada ya Mungu kukwambia ministry yako inahusu hiki na hiki, ndio utajua kwenye ministry yangu sasa, kutokana na hichi kitu inachohusu, ninamhitaji psychologist, ninamhitaji mwanasheria, ninamhitaji daktari. Na after praying ndo unakuja sasa, nani anafaa kuwa daktari wangu kwenye hichi kitu? Nani anafaa kuwa mwanasaikolojia yangu kwenye hichi kitu? Nani anafaa kuwa kwenye media team yangu kwenye hichi kitu? Nani anafaa kuwa kwenye kikundi cha maombi kwenye hichi kitu? Unakuja unawagather watu, au unajua namna gani utaongea na Mungu, kama Mungu utawaambia akuletee, au kama Mungu utawaambia kufunue macho upick hao watu wewe mwenyewe, it's up to you, sawa sawa na vile ambavyo wewe umeongea na Mungu. Building season sasa hii unataka kujenga hiyo ministry, unataka kujenga that vision, unataka kujenga that business. Hii ndio building season. Ni kipindi ambacho unatakiwa kuwa na consistency. Kama ni unafundisha, unatakiwa kuwa consistency kufundisha. You are building. Ni kama vile mtoto, sawa. Baada ya mama mjamzito, kipindi cha ujauzito chote, baada ya ujauzito akaingia kwenye kipindi cha kuzaa, baada ya kutoka kwenye kipindi cha kuzaa, yule mtoto anatakiwa kulishwa, anatakiwa kuwa na afya. So vyakula alivyokuwa anakula mama kipindi cha ujauzito, kipindi cha kujifungua, sio vyakula ambavyo atakuwa anampa tena mtoto. Huu muda mtoto anatakiwa kula yeye kama yeye. Kipindi cha nyuma alikuwa akila yeye ndo mtoto anakula. So huu muda building season ya mtoto wake, anatakiwa kujua mtoto wangu anatakiwa kula nini, mtoto wangu anatakiwa kupata nini. Na kama mimi ninaenda kazini, mtoto wangu natakiwa kuwa na msaidizi nyumbani. Building season. Yesu Kristo anatoka kwenye birthing season, anakuja anachagua watu kwa ajili ya kubuild that ministry. Nehemia anatoka kwenye birthing season, anakuja anachagua watu kwa ajili ya kumsaidia kujenga kwenye zile kuta za Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna unaweza kubuild that vision all by yourself. You need people. Ndio hiki kwenye kipindi cha building season unatafuta timu. Kama unaandaa katiba, unaandaa katiba, unaandika sasa maono yako yale vizuri yaonekane, unaeleza timu yako maono ya hichi kitu ni haya na haya na haya. So we need to move kwa namna hii ili hichi kitu kiweze kusonga mbele, ili hichi kitu kiweze kuleta matokeo ambayo Mungu anakusudia. Ni kipindi cha kupanga mikakati. Unaangalia, nikifanya hichi kitaleta matokeo kwenye hii vision yangu, kitaleta matokeo kwenye hii ministry, na unampa sikio lako Mungu, he, kwenye hii season mnafanya nini na nini. Personally kwenye maisha yangu, kwenye kila season Mungu huwa ananiambia, okay, kwenye this season you need this, this, this ili kukamilisha. Kwenye this season you need this, you need this, you need this. Kuna seasons ambazo anaambia you need to fast maybe 40 days, maybe 21 days, maybe siku fulani na siku fulani. Na mara zote nikisikia 40 days, I know he wants me to birth a season. 40 days is a revelation ambayo alinipa.
It's a revelation ambayo alinipa, so nikajua 40 days ina birth new season. Kama Yesu Kristo alifunga 40 days to birth his ministry, new season 40 days. Lakini kuna season anaweza kuambia 21 au 7 days au vitu gani hivyo, ni vitu vya kawaida kawaida. That is for me. Sijui kwako unatembeaje na Mungu, sijui kwako Mungu anakupa revelation gani. I'm not making it a doctrine. It's my own revelation ambayo Mungu alinipa. So wewe kwako inaweza ikawa ni vingine, lakini kwangu mimi ninajua 40 days ni kubirth a new season. So natumai utakuwa umepata jambo, eh? Japokuwa sijaelezea season nyingi, kuna phases nyingi sana kwenye issue nzima ya ministry. And me sio kwamba I know better, no, mi mwenyewe bado niko kwenye season ya kuanza kabisa, bado niko chini kabisa, lakini kwa neema ya Mungu naweza kusema it's a wisdom ambayo ameweka ndani yangu because kwenye my ministry ni kitu ambacho amenipa pia kudeal na watu wanaoanza ministry, wanaoanza specifically, wanaoanza for this time, wale ambao wana wito lakini bado hawajaanza kutumika au wanaanza na they don't know how to do it, sababu watu wengi hawana mentors, wanabaki na wito, they don't know how to do it. So japokuwa ninaanza, lakini when God anakwambia fanya hichi kitu, mimi nilijiona sifai kwa sababu I am still a baby kwenye ministry, lakini Mungu aliposema do this, wasaidia wenzio, nikasema okay, well, who am I to argue with God? So kwa hekima kidogo ndogo ambayo Mungu ameweka ndani yangu kwenye issue nzima ya ministry, hivyo ambavyo nimevizungumza hapo, natumai utakuwa umepata mawili matatu ya kukusaidia wewe ambaye una huduma na haujaanza, ili kujua kwamba unatembeaje kwenye huduma yako kwa hivi vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe kwenye this YouTube channel kwa ajili ya mengi ambayo yanakuja. Usiache kunifollow kwenye social media zangu, account zangu. Ninaandika pia vitabu, kuna vitabu vyangu ninaandika novel, unaweza ukavipata kupitia hizo social media account zinazopita hapo kwenye bio, utakutana na link itakupeleka kwenye hivyo vitabu vyangu, lakini pia unaweza kusoma vitabu vyangu Wattpad, lakini pia ninauza journals, ninauza Bible, ninauza diaries, ninauza notebooks na vitu kama hivyo vya kukusaidia kukuweka karibu zaidi na Mungu, lakini pia kukusaidia kuandika mipango na vision ambazo uko nazo. So ukihitaji hivyo vitu vyote unaweza ukanipata kwa namba hizo ambazo zinapita hapo chini, kunitafuta ukaniambia, "Charity, I need this, I need this, I need this," na utavipata. Mungu akubariki sana. Until next time, this is Charity again. Shalom.